Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, asante sana. Tujikumbushe, mtu asije akasema kwamba sijasikia Ahmed Ally alisema hivi.
Kuna vitu vigumu kwa Simba Sports Club, lakini sio kuchukua mataji. Ngao tumechukua zote za wanawake na wanaume. Simba Sports Club. Tunataka nini tena? Kombe la shirikisho Azam Sports, kesho tunakwenda hatua inayofuata, tunamfanya vibaya TRA, tunakwenda kuchukua pia na hilo kombe inshallah. Baada hapo nguvu zote kwenye ligi kuu ya NBC. Ukitazama uwiano wa alama wala haitutii wasiwasi hata kidogo. Gap la pointi 4 tunajua namna gani ya kurecover hilo, na ndio maana sisi hatuna mashaka hata kidogo.
Sawa, asante sana. Ni Ahmed Ally alisema hivyo. Mikakati ya kuhakikisha kwamba anachukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Amesikika vyema sana Ahmed Ally, ubingwa unaenda kwa mnyama Simba.
Hata mimi mwenyewe bado naenda kuungana na Ahmed Ally kwamba mbio za ubingwa kwa msimu huu bado ziko nyeupe kabisa. Simba ana nafasi kubwa kuweza kuchukua ubingwa, lakini Yanga ana nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa kwa sababu bado msimu unaruhusu. Ukiangalia idadi ya michezo ambayo wamecheza Simba na Yanga inakupa kwanza kwamba taswira kwamba hawa bado mbio za ubingwa haijawa ni nani ambaye anaweza kuchukua, lakini performance pekee ndiyo ambayo itaweza kutofautisha kwamba ni yupi ambaye ataweza kuchukua ubingwa na ni yupi ambaye ataweza kujiondoa kwenye mbio za ubingwa, kama ambavyo Azam ameweza kujiondoa kwa sababu performance ya Jimbebi bado anasema kwamba mimi sio sehemu ya kuweza kuwania ubingwa kwa sababu tayari ameshaona kwamba anakoelekea timu yake sio nzuri. Kama anahitaji ubingwa, kuna michezo ambayo ni ya kushinda. Michezo ambayo ni ya kushinda inaonekana hasa kwa Simba na Yanga ni timu ambazo hazipo kwenye kuwania ubingwa. Kwa mfano ukimwangalia kuna Mtibwa Sugar ambayo sasa hivi inapambana kutokushuka daraja, lakini kuna timu zingine ambazo ziko salama sana, yani zenyewe haziko kwenye kushuka ligi, lakini ukiangalia matokeo ambayo wanayo yanawafavor. Kwa hiyo ndio sehemu ya Simba kwenda kuchukua point. Pep Guardiola yeye waga anatumia falsafa moja kwamba anakuambia kwamba usipoweza kukusanya pointi nyingi katika mzunguko wa kwanza, usitegemee kukusanya pointi nyingi katika mzunguko wa pili, akimaanisha kwamba mzunguko wa kwanza timu nyingi mara nyingi hawajajiandaa, lakini mzunguko wa pili timu nyingi zimeshajiandaa. Sasa na hapo mzunguko wa pili yanaanza kutokea matabaka. Kuna wale ambao wanania ubingwa, lakini kuna wale ambao wanawania nafasi nne za juu, lakini nje hapo kuna wale ambao wanawania kutokushuka ligi. Sasa manake ligi inagawanyika katika mizunguko katika nani makundi matatu.